Weza kuwaletea jamaa ambaye ni mwanasiasa sana sana, anajulikana kama Spana Boy, na tunataka tumuulize maswali kadhaa wa kadha kuhusiana na ziara ya rais kuenda pale Murima. So Spana Boy, hebu tuelezee uko na maoni gani kuhusiana na mambo ya rais kukua pale side ya Murima?
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Mimi ndio Spana Boy namba 5 hapo kwa George Natembeya. Na maneno ya rais kwenda kule mlimani, sisi Bantu hatuzuii rais. Sisi Bantu tunakuanga watu wa amani na tunakaribisha kila mwanasiasa kuuza sera zake kule kwa mlima. So tunaambia rais, wewe karibu kule mlima, piga PR yako, ukimaliza wewe enda State House, sababu kule mlima sisi tushasi mtoto wetu Riggy G amemaliza kazi. Sasa hii maneno ya kwenda ati anataka kupiga PR huko ya kufungua project yenye hakuna, yeye amalize PR yake, sisi tutaingia huko kama timu Riggy G na timu Natembeya, tutaingia huko na tuambie wananchi ukweli.
Unaweza uliza na hapo, unaweza uliza hata na hapo pia.
Ati nimesikia anaenda kufungua tapu ya maji kule Mount Kenya, president mzima tapu ya maji, ati amewekewa signboard kubwa kufungua choo. Rais anaenda kufungua choo kule Mount Kenya, na sisi hatumzuii yeye aende afungue choo, afungue tapu ya maji, akidanganya watu ni maendeleo. Akimaliza yeye aondoka aende, sisi tufanyie watu wa mlima maendeleo, sababu sisi tuko na future 2027 tunataka kuleta rais ambaye anaweza kuchapa kazi. Huyu mtoto wetu George Natembeya anaweza kuchapa hii kazi, hii kazi ya urais. Mimi nataka kuhakikisha watu wa Mount Kenya, nyinyi ni mandugu yetu. Wamejua Waluhya na Wakikuyu ni mandugu.
Kabisa.
Unajua wote ni Bantu, hawakutoka Southern Sudan, walitokea kule DRC, mwingine akakwama hapa Mount Kenya, mwingine akaenda Western. Sasa ni shetani tu alituzuia kidogo, tukapotea njia.
Mkakosa kukuweza kufika pande ya Mount Kenya, mkabaki huko.
Tulipotea njia, tulipotea njia sababu kuna mzee mwingine anaanguka nyumbani na anaanguka abroad, akatuchanganya kuleta confusion zaidi.
Yeah.
Lakini saa hii tumejua njia. Njia ni tulete watu wa Mount Kenya na Waluhya washikane pamoja ili tuendeshe serikali.
Hapo sawa. Na sasa tunaona wewe ni Spana Boy wa George Natembeya, na kwenye hii merchandise ambayo umeweza kuvaa, uliunda wewe ama uliweza kudeliviwa direct mpaka kwenye mtaa yako na George Natembeya?
Unajua, acha nikwambie, ukijua kiongozi ako na uongozi ndani yake, unafuata huyo kiongozi, si ni ukweli?
Kabisa.
Sababu nimeona kazi ambayo George Natembeya anafanya kule Trans Nzoia. In history kule Western, mbegu watu walikuwa wananunua kule Trans Nzoia. Sasa hii mbegu inapeanwa free. Wewe ushaiona hata rais kama mbolea analeta kutoka Turkey bure, anakuja anatuuzia na ni mbegu ya bure. Sasa hii kule Trans Nzoia hata ukiwa mtoto mdogo unapewa mbegu ili ufukuze njaa kwa boma yenu. Huyo ndio uongozi sisi tunataka. Na sasa huyu George Natembeya, mimi hakuna nguo aliniprintia. Kwani mimi ni mjinga? Mimi niko hii miaka yangu yote ni mtu wa kuletewa nguo? Mimi nafanya kazi. Mimi niliona uongozi ndani yake na nikaona ni mzuri pia kiongozi kuvaa nguo yake, na nikaenda nikajiprintia na pesa yangu. So hakuna mtu anaweza sema ati George Natembeya aliniletea nguo ama George Natembeya ananisponsor. Najisponsor mimi mwenyewe.
Ni wewe ulikubali ukasema George Natembeya ni kiongozi ambaye umemkubali sana na ukaamua lazima umtolee merchandise ambayo ni kali sana, na tumeona ni hatari sana sana sana, na tunaikubali kwa kuwa wewe ni Spana Boy ambaye ni loyal sana. Na pia ukisema rais atakuwa pale Murima kufungua hiyo yenye umesema ni kufungua kitu kidogo, tumeona Ndindi Nyoro ambaye ni mbunge pale Kiharu ameweza kulaunch vitu zake zenye amejitengeneza na hakuweza kusubiria rais aweze kufika ndio alaunch zile project. Unachukuliaje kuhusiana na hilo swala?
Unajua, acha niambie, unajua Ndindi Nyoro is a good leader. Ni kijana mdogo ambaye ako na akili timamu. Ukiangalia mahali Ndindi Nyoro anaongoza, amebadilisha hiyo eneo. Sababu ya nini? Anataka future ya constituency yake, watoto wasicheze kwa matope, watoto wapate lunch mzuri, wakunywe uji mzuri, Lakini sasa kwa nini Ndindi Nyoro alilaunch hii vitu mapema? Rais alikuwa na mpango, alikuwa na mpango maalum ya kwenda kuanza kupandia zile vitu akisema ni maendeleo yeye amefanya. Sasa hata mimi na congratulate sana Ndindi Nyoro kwa kulaunch hizo vitu mapema ili huyu rais asiende kupanda huko akisema ati yeye ameleta maendeleo kule.
Mjinga wako huyo Nyoro.
Sasa kule mahali Ndindi Nyoro hapo, si watoto wanakula chapo, wanakula maharagwe.
Na watoto washerekea wanakunywa uji.
Sasa saa hii wanakunywa uji. Nimeona ule rais ati anakuja huko akitupigia kelele, ati anasema ati anataka kuanza kuweka chapo huku Nairobi. Kwani chapo ndio maendeleo?
Ehe.
Kule Ndindi Nyoro alikuwa na akili yake ya kuhakikisha kuwa ya kwamba hakuna mtoto atakosa shule kule Mount Kenya, sababu amekosa chakula.
Amekosa chakula.
Na hiyo ndio sisi tunahitaji. Kama kuna wazazi wenye hawajiwezi, hata shilingi 10 hawezi kuraise, lakini mtoto ataenda shule sababu anajua chakula iko, atakula na akunywe na asome, apate elimu. Sisi Ndindi Nyoro na George Natembeya ni kitu kimoja, na sisi tunataka kukuja pamoja.
Ni kitu moja.
Tumeambia Ndindi Nyoro, tumeongea na yeye, George Natembeya ameongea na yeye, tunakuja kuform kitu kingine kubwa zaidi. Unajua kuna watu wametuzoea hii Kenya, na kwa muda mrefu tumekuwa tukiwasupport, alafu wanatuletea ujinga. Sisi tumesema waende waungane na ndugu yao ambaye ni William Samoei Ruto au Manairo zao, waende waungane huko.
Yeah. Aha.
Alafu sisi mabantu, Ndindi Nyoro akuje bande hii, Riggy G akuje bande hii, halafu George Natembeya aongoze hapo, halafu sisi tuform kitu mzuri.
Kitu ambayo ni mzuri kabisa.
Na si unajua Wamalwa alitembea na Mwai Kibaki, si nchi ilikuwa sawa?
Kabisa.
Mpaka vitabu watoto walikuwa wanaletewa shule, watoto walikuwa wanasoma bila school fees. Sisi tukichukua usukani 2027, mi nawaambia hapa, from primary to university itakuwa free of charge.
Itakuwa free.
Hakuna mzazi mwenye mtoto wake atasumbukana ati sababu anaenda mjengo ati mtoto wake asome. Wewe mzazi, itakuwa ni kuamsha mtoto wako mapema, aoge, achukue bag kwenda shule apate masomo. Lakini maneno ya Manailos si hatutaki.
Okay. Dennis, niko na swali kidogo. Naona mafans wako wengi sana wanasema wewe uko kama Kalonzo Watermelon, ni mtu ni kigeugeu.
Ehe.
Wanasema last year ulikuwa unasimama sana na Honorable Sakaja, ulikuwa unasema wewe ndio spanner boy wa Sakaja, Sakaja anachapa kazi.
Kabisa.
After 6 months ukaenda pia ukaanza kumsupport Tim Wanyonyi. Ikakuwa kwaje mpaka saa hii sasa tunaona umevuka ile side zingine ya Western ukaanza kusupport sana George Natembeya? Wanasema wewe ni maybe ni mtu ukiona huyu mfuko imetoboka unahama. So maybe uweze kueleza wananchi kwa msimamo wako ni upi?
Hauna msimamo.
Unajua, acha nikuambie, kusapoti Sakaja, na siwezi kukataa ati sikusapoti Sakaja. Nilisapoti Sakaja, lakini ni shetani. Shetani alikuwa amenifunga macho kwenda kusapoti mtu ambaye hakuna maendeleo amefanya. Mimi nilikuwa na yeye sababu nilikuwa nimeona anafanya kitu, lakini kufanya uchunguzi yangu kiundani kabisa, Sakaja alikuwa anatupigia PR. Na mnajua wale watu wanatembea na Raila Odinga ni wa PR tu, hawananga maendeleo. Sasa mimi nikaona, nikapiga darubini, nikaona huyu mtu kumsupport nitakuwa nafanya kazi bure na nitakuwa naeneza injili ya uongo, na mimi sio timu ya uongo, mimi nataka niko kwa timu ya ukweli.
Na Spana Boy, wacha nikukate kwanza kidogo sana. Umemwongelea Sakaja ambaye amekuwa na trend sana pale Maverick huko, ameweza kusema Sakaja amekuwa ana date, anafanya dating na MC Gogo, wanaenda kutoka na nyuma, wanaenda kwenye sim tu. Unachukulia vipi kwenye hilo swala?
Unajua mimi hiyo swala ya nyuma, hiyo swala I cannot comment on that. Because sasa nikienda hiyo maneno itakuwa ninaharibu hiyo kitu.
Ehe. Utachukulia aje like
Hiyo kitu si sawa, si sawa.
Sio sawa.
Na hii Kenya sisi tumesema na tumeamua kuwa ya kwamba Mungu ametubariki na wasichana warembo, wasichana wako wazuri, hata kuko Koinange kuna wale wanajiuza, si ni ukweli?
Ni ukweli sana
Sasa we mwanaume mzima unaweza enda ukatafuta mwanaume mwenzako, akili yako zitakuwa ujinga zaidi.
sana. Spana Boy pia tumeweza kufurahi sana Manake ulijitoa kwa kipindi hakukuwa na rumors mbaya. Manake kama ingekuwa sasa hivi unamsupport huyo jamaa na rumors kama zile ziweze kutembea kwenye mitaa, pia wewe tungeweza kukuweka kwenye hiyo gunia moja na wao.
Hata mimi wangeniambia pia mimi natafuta wanaume wenzangu. Na hiyo kitu ndio mimi sitaki.
True that.
Na sisi kama wananchi, sisi unajua kama jamii ya Western tumekuwa watu wakitudhulumu sana, wakisema. Hata nilisikia mama mwingine anaitwa Sabina J ako kwa media anasema ati Waluhya ni watu masikini kabisa, ati alitembea senda moja akapata ni ya matope. Na hii kitu ndio sisi tunataka na mtu mwenye ametuletea hiyo shida ya umasikini Western ni mzee mmoja anaitwa Raila Odinga. Huyu mzee ametuletea umasikini na hiyo umasikini tunaenda kumaliza. Huyo mzee tulitangazia yeye hali ya hatari. Akikanyaga Western anapeleka umasikini yake huko. Sisi tutafurusha yeye kama jamii. Sababu saa hii Mungu ametusaidia. Wamalwa alikufa akatuacha for 15 years. Tumekuwa tukisumbuka Waluhya hata tujui mahali tunaenda. Tulikuwa tunafuata ule mzee. Lakini saa hii Mungu akamuonekania Angel Gabriel. Akatokea na atembea kama amelala. Akaambia Natembeya, bwana, Waluhya wanateseka huku na wewe uko hapa.
Amka.
Hebu nenda uokoe watu wangu wanaangamia. Basi Natembeya akaresign kazi, akakuja kuambia watu wetu nimekuja na nimekuja kuwakomboa. Huyo ndio Yesu mtakatifu ako kule Western Region, na tunajua 2027 atatukomboa kutoka kwa minyororo ya hawa maconman ama matepeli wenye wameleta umasikini kule Western, akiongozwa na Raila Odinga. Alienda kaangusha Mumias, akatuletea Kidero. Kidero najua ndiye alikuwa MP. Anaenda anachukua sukari kutoka Brazil, anakuja anapack kule kwa makaratasi ya Mumias Sugar, anasema ati sukari iko. Na ndio maana tumekatalia na tumesema hatutaki Raila Odinga tena.
Aha. Kuna siku ambayo Gachagua, ambao ni jana, Gachagua ameweza kuzuiliwa kwenye mikutano pale Mai Mahiu Naivasha, na ameweza kuwekewa polisi kila kona. Though Gachagua aliweza kuperform pale na akaongelesha watu sana sana na watu wameweza kumkubali. Wewe unaweza kumwambia Rais William Samoei Ruto ambaye ni rais wetu namna gani about Gachagua ameshinda muonekano hiyo, muonekano unachukuliaje?
Mimi niliambia mtoto wetu Deputy President Riggy G ambaye alipigia kura na wananchi wote. Huyu mwingine Kithure Kindiki, huyu ni buroka tu kama Raila Odinga. Huyu anapewa tu, hakuna kitu anaweza ng'ang'ania apewe ashinde. Si unaona? Sasa mtoto wetu Deputy President Riggy G, yeye tulimwambia akwame kule Mount Kenya. Na amefanya kazi mzuri zaidi, na mimi namshukuru kwa kazi ambayo amefanya kule Mount Kenya. Hii maneno ati William Ruto anatuma mapolisi inaonyesha vile Riggy G is very powerful, mpaka unamtumia marori ya maaskari ati wamzuia asiongee. Na mtoto wetu sio muoga. Riggy G na Natembeya sio waoga, na wako tayari kupambana na rais. Unajua rais sisi tunamheshimu kama rais, lakini hatumuogopi. Tunamwambia vile vitu nafaa kumwambia. Na mimi niliambia Deputy President Riggy G, wewe ulishatuambia kuwa kuna sahi kule Mount Kenya wameleta kama 30 million. Kule Mount Kenya sahi pesa tu ndio inatembea. Tumeambia watu wetu kule Mount Kenya, wamama wajiweke pamoja. Kila mtu ukipiga nduru Ruto Ruto unapewa 5,000. Kupiga nduru peke yake 5,000.
5,000.
Kukaa kwa mkutano masaa 3 ni 20,000.
Wamewekeza.
Hivyo ndio tumewekeza huko saa hii. Sasa saa hii tunapata pesa. Tukimaliza kupewa hii pesa, tumeambia watu wetu wasijaribu kuchukua hiyo pesa kuweka kwa biashara yao. Biashara yao itakufa, maana hiyo biashara ni ya damu ya Gen Z. Unaona, hiyo pesa ni ya damu ya Gen Z. Sasa hatutaki biashara ya watu Mount Kenya waanze kufilisika sababu ya Raila Odinga na William Ruto. Na si mnajua Raila Odinga alifukuzwa kule Sudan, akaenda kuleta amani huko. Sasa sisi tumeambia watu wa Mount Kenya wakule pesa, wakimaliza sisi timu ya Riggy G,
Mnajua mahali kura iko.
Kura mahali na kuanga, na mimi naambia watu mahali kura na kuanga ni Mount Kenya, Western na Kamba. Kama unayo kura my friend, wewe enda nyumbani mapema.
Inasemekana kwamba Mount Kenya wengi hawapigi kura. Most of the politician huwa wanatumia sana wale ambao walikuwa wameweza pia kuaga dunia. Yaani kama umekufa na uko na ID pia unapiga kura. So ndio Mount Kenya unakuta wanajivunia sana, wanasema hawa wako na high population na wengi wao hawapigi kura.
Bwana, wacha niwaambie hii propaganda. Unajua naonanga watu wanapiga kelele kelele. Wacha nikwambie, hata Rais William Ruto wakati alikuwa anataka urais alienda wapi? Alienda Mount Kenya. Kwani alienda Nyanza? Alienda Mount Kenya. Akakuja kidogo akaanza kusumbua kule Western, Western, Western. Na nani walimpitisha? Si ni Wakikuyu na Waluhya? Ndio walimpitisha. Kuna watu wengine? Hakuna watu wengine. Hii kura ingine ni ya kuokota kidogo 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 na tunashinda urais. Sasa mimi niliambia rais kitu alifanya mistake kubwa ni kumng'oa Deputy President Riggy G. Kama angetoa Riggy G, saa hii angekuwa na usemi. Lakini saa hii tumemuonea 18. Sako na ndugu yake mkubwa anaitwa Raila Odinga. Si aenda atafute kura kule na Nyanza. Hata Wakisii tumewaambia huyo mzee amefanya nyinyi mmekuwa maskini. Huyo mzee furusha yeye. Ndio maana amefurushwa. Akuja huko tunafurusha. Sasa huyu rais ako peke yake. Na tunajua mpango ya Raila Odinga. Unajua tunajua mpango ati amengoja ikifika 2026 atoroke Ruto. Atakuwa anaenda wapi? Bwana akikuja hii pande yetu tutamkimbiza ile mbio hajaiona. Hatutakubali Raila Odinga tena kukuja kwa grupu yetu. Anataka kukuja kwenda kuharibu sisi. Sisi timu yetu ni ya vijana. Kuko na PK hapo, kuko na Dennis Wanjala hapa, kuko na George Natembeya hapo, kuko na Ndindi Nyoro hapo. Bwana, hakuna mtu 88 years, hakuna watu wa 60 years, 80 ni William Ruto na Raila Odinga. Waende wakufie mbali, waende wakufie mbali. Sisi hatutaki shida, tumejipanga kama vijana, na hivi karibuni mwezi wa 4 mtoto wetu George Natembeya atakuwa na uzuru Mount Kenya.
Atakuwa anatembea kama jina yake.
Atakuwa anatembea tu kusalimia watu wetu. Unajua wale ni mandugu yetu wakubwa, waliona mbele mapema.
Kuna swali umesema about Nilotes na tumejua Museveni ni Nilotes na Kagame ni Nilotes. Huenda Rais William Samoei Ruto manake ni Nilotes, anaweza kuwa na ile uongozi ya wale jamaa wa kutoka Uganda na Rwanda.
Wache nikuambie uongozi wa William Ruto ni ya Yoweri Kaguta Museveni na Kagame. Na ukiangalia mahali Kagame yako hata ni vita tu. Ukiangalia Yoweri Kaguta Museveni uongozi yake ni ya kuua wananchi kule Tanzania, Uganda. Unaona? Lakini uongozi ya Bantu ni uongozi ya maendeleo, uongozi ya kuambia wananchi waweke pesa mfuko.
Huenda rais ataweza kukatalia kwenye kiti 2027 ama unaona namna gani pale?
Atatoa, kwani anakatalia sisi tukiwa wapi?
Si hapa nchini wanaenda miaka 10 10.
Bwana, acha ile karne ilikuwa ya kitambo. Ile ya kwenda 10 10 ilikuwa ya kitambo. Ile ilikuwa ya kina baba yetu. Unajua baba yetu walikuanga wanakaa tu nde, wanaumia wanakaa nde. Saa hii Ruto akishindwa akatalia hapo. Akiamunga, I swear to God, ataona moto ila hajaiona.
Wanasema 10 bila break, unachukulia vipi?
Wapi?
Hapa hapa nchini Kenya wanasema 10 bila break.
Kenya gani? Kenya gani? Wapi?
Haujasikia hiyo?
Hapa mimi nakwambia Ruto anaenda tano tu. Hii tano yenye ako nayo ndio anaenda nayo. Hiyo ingine ataonea kwa kisasa. Juu nimeona ametuma mtu mwingine anaitwa Kahariri, sijui Kahariri. Amemtuma ati atupe message. Mimi nataka kuambia huyo general wa jeshi aende apeane hiyo message yake kwa jeshi huko kwa barracks. Ako na watu ambao anaweza peana uamuzi yake huko. Sisi hiyo uamuzi yake sisi hatujui. Na hata tumtambui kama yeye ni general huko kwa jeshi, sio hapa kwa wananchi. Na akikuja sana, kama anataka tumuonyeshe noma, akuje vile anakuja. Kama anataka siasa, kama yeye anataka siasa, kitu ya kwanza, kama yeye anataka siasa, afanye nini? Achukue kalamu na karatasi, aresign, akuje siasa, lakini asituuzie uoga, sababu hata Ruto hatumuogopi. Kwani yeye ni nani ndio tuogope? Ni uniform tu amevaa ya jeshi, lakini ati akianza kutuletea shida ati wewe unakuja kutuambia sisi ati tukisema must go ati within the law. Sisi tunajua president ni Ruto, si tunajua hivyo hadi miaka 5 iishe. Kama kuna plan ya kuoverthrow President Ruto, Yeye anajua yeye kama general kazi yake ni gani?
But ni kama wamejaribu kumuoverthrow ikashindikana. Watu wamechoka.
Nani alijaribu kumuoverthrow?
Si kumekuwa na maandamano yenye imekuwa watu, umeona watu wamevamia pale.
Watu wa gani? Wananchi wakitaka kukutoa kwa uongozi wanakutoa tu, sababu sisi ndio tulipigia Ruto kura. I'm the boss. Ruto ni mfanyikazi. I hired Ruto to do kazi yenye mimi siwezi fanya. Sawa, lakini pia akijifanya yeye ni kichwa ngumu, sisi mabosi wake si tutamtoa?
Mtamtoa kabisa.
Tutamtoa na hakuna kitu atafanya. Sababu mi nataka kuambia Kahariri, kama Ruto alikutuma, endo umwambie Ruto, sisi kama wananchi hatutakubali hiyo mchezo.
Kuna wakati tumepita pale hivi kwenye mtaa na tumepata mama mboga amekuwa akisema ati Rais William Samoei Ruto amesababisha wamsahau shetani kabisa. Manake before ni kama watu walikuwa wanateswa, kila mateso wanasema ni shetani, lakini sasa hivi ni kama wanaona mateso wanapata juu ya rais wetu Samoei Ruto.
Unajua Ruto ndiye ameleta hizi shida zote. Saa hii hata saa hii Ruto ni shetani mkubwa sana hii Kenya.
Saa hii sio shetani.
Wacha nikuambie, saa hii hata mama kununua Always hana pesa ya kununua hiyo Always. Hivi majuzi mliona Wakenya wametolewa Malaysia. Malaysia, imagine mtu ameenda amekuwa slaves kule Malaysia, hata anarudishwa hapa sababu ni jobless. Na watu wengi wanapelekwa Malaysia ni vijana. Mtu ako na elimu yake ya kutosha, hana kazi. Alafu nataka kukwambia huyu Rais William Ruto, sisi tusimquestion ati ameenda kupeana vitisho kule kwa jeshi ati watuuzie uoga. Sisi hatuuziwi wangu uoga.
Lakini rais pia ako na plan za housing zile zinajengwa kule Jogoo Road.
Housing ya nani? Wewe unaweza komboa hiyo nyumba? Bwana, mtu asikudanganye bwana. Mimi nilienda nikauliza hiyo nyumba, nikaambiwa niweke 400,000 cash money kwa bank.
Sio ya maskini.
Kwa 400,000 mtu anaishi Mukuru Kayaba na Kibera anaweza toboa hiyo pesa?
Hawezi.
Kama shilingi 10 ndio hawezi afford, mtu anakuja kukuambia kupigia pindi za uongo. Hakuna nyumba ya housing maskini atapata. Wale watapata ni wale wanaendesha magari kubwa kubwa na akaunti yao inasoma mzuri.
Imejaa.
Na ukiangalia hizo nyumba watu wamekomboesha. Sasa hii watu wanalipa marent kwa hizo nyumba. Mtu ananunua kutoka first floor to second floor, alafu anakomboesha watu waishi hapo ndani. Sasa huyo mtu ni maskini?
Sio maskini.
Mtu asikudanganya ati kuna nyumba utaingia wewe maskini.
Na Spana Boy wa Natembeya, kuna wakati umeweza kufanikiwa kupatana na George Natembeya ama una plan gani ya kukutana na yeye kama hujaikutana na yeye?
Unajua watu wananiuliza hii maswali mingi ati wao ushaipatana na George Natembeya? Wacha niwaambie, mimi kusema ukweli sijapatana na George Natembeya, lakini kitu ambayo inafanya mimi nisukume hii gurudumu ni ile kazi mzuri mtoto wetu anafanya. Unaona?
Eh?
Unaona? Ni kazi mzuri ambayo mtoto wetu anafanya.
Anacheza na M-Pesa.
Huenda unaweza kuwa upatani na mtu lakini anacheza kwa M-Pesa. Siku hizi si lazima mkakutana, anaweza akacheza kwenye benki ama kwenye M-Pesa.
Okay, wacha nikwambie, mimi kama kijana wa Natembeya, kusema ukweli, mimi huwa na support kitu mzuri ambaye kiongozi wetu anafanya, lakini so far mi sijaona pesa yoyote. Siwezi sema ati sababu George Natembeya ananilipa ndio maana nasukuma hii kitu.
Na kulingana na venye
Hapana, mimi nafanya hii kitu kwa sababu nimeona leadership ndani ya George Natembeya.
Kulingana na venye nimeona na jinsi umejipackage na about yeye George Natembeya na venye unaongea vizuri kuhusiana na yeye George Natembeya, inafaa kutafute sana, maanake umekuwa ukimpigia debe hii area yote ya Donholm na hii area yote ya Nairobi, ukisanya wale watu which watu wengi, si unaona hata mimi nimevaa kivyangu, sijavaa mtu yoyote, lakini wewe umeweza kujitolea sana na ukaweza kusupport Honorable George Natembeya.
Kuna mpigia debe. Huyo ameshiba.
Unajua hii maneno ati George Natembeya nitafute. Wacha nikuambie kitu kimoja. Yeye akiona anaweza patana na mimi ni sawa, sababu mimi na kitu ambayo natafuta ni uongozi ndani ya Kenya, na nimeona ule mwanaume ako sawa.
Ameshiba.
Saa hii ukiangalia Trans Nzoia imekuja, Trans Nzoia iko smart. Ukiingia town hivi imefagiliwa, hata mkate ukianguka chini unaokota tu na unakula. Hiyo ndio uongozi tunataka, hiyo ndio uongozi tunataka.
Mnataka.
Sasa mimi na support yeye sababu nimeona uongozi ndani yake na ataendelea kuongoza. Tukimpea urais, mimi najua maneno itakuwa sawa.
Maybe tukimalizia, tuliona hapo juzi uliweza kufanya video moja kali ya vitisho sana wakati mwenzako ama kijana mwenzako PK Salasya aliweza kunyoroshwa pale Nyayo, ukasema kwamba leo siku ya Sunday utaenda kurevenge, na tunaona unayumba yumba tu hapa mtaani, hujaenda kule kupatana kwa
Okay, umeuliza swali mzuri. Unajua kweli mtoto wetu alipigwa PK Salasya. Na huyu mtoto wetu hata kama yeye ni wazimu, ni mtoto wetu bado na tunampenda. Lakini mtu hawezi amuka tu anaenda kumpiga ati yeye ni wazimu. Haiwezekani. Inafaa kila mtu ajue kuwa kila umbwa ina mwenyewe.
Iko na mwenyewe.
Sasa ule ni mtoto wetu na hatutakubali mtu kumuchezea. Sisi tulisema revenge lazima tutafanya, na si uongo. Revenge tunaenda kuifanya, hatupo tunaenda kufanyia revenge kwa uwanja.
Ehe.
Unajua ile uwanja Nyayo Stadium imegharamiwa na pesa mingi, na mnajua saa hii tunaelekea kuweka mpira ya CHAN. Sasa tukienda tulete vita huko tuharibu uwanja, tutakuwa suspended. Na hiyo hii revenge, sisi tunatafuta wale vijana.
Spana Boy, kuna kitu nataka
Mtaifanyia.
Tunatafuta hao vijana.
nikuulize kuhusiana na PK Salasya, manake amekuanga kila wakati akienda mahali lazima kuwe na vurugu. Huenda ni watu wako na kasoro ama ni yeye yuko na kasoro, manake kila wakati tunampata ako na vita. Wengine hata wangetamani wakipata rais waweze kumpiga, lakini hatujaona rais akipigwa. Huenda ni nini hiyo? Eh?
Wacha nikuambie, PK Salasya si ati yeye analetanga vita.
Tuendelee. Eh?
Unaona?
Uko na moto Manu?
Kuna maenemy wenye wanatafuta, kuna wenye waenemy wenye.
Uko na beta? Wacha eke tunyongee hapo.
Zima kwanza.